Ni jambo kubwa kuandaa mkutano kama huu na mkutano wake kumalizika kwa amani na mapendekezo yote ambayo yalikuwa yameletwa yakapita vizuri kabisa. Tunawapongeza wanachama wote ambao wameacha shughuli zao na kuja kwenye mkutano huu wa leo. Nyote mnaona hali ya hewa ya Dar es Salaam namna ambavyo imekuwa ngumu, mvua ni kubwa tangu asubuhi, lakini wanachama wameamua kuacha vyote na kuja kwenye mkutano wa kuijenga taasisi yao. Mikutano kama hii ni muhimu kwa ajili ya kuitengeneza.
Simba si ya leo tu bali ya miaka mingi ijayo. Simba hii iko hapa kwa sababu kuna watu walikaa vikao kama hivi katika maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya kuijadili Simba na kuitengenezea mikakati, na hatimaye sisi tumekuwa na kuikuta Simba ikiwa kwenye uimara na ubora kama huu. Kwa hiyo tunao wajibu na sisi kuendelea na utamaduni na utaratibu huo, kukaa, kukutana na kujadili mambo yetu kwa ajili ya kuitengeneza Simba kubwa, Simba ya baadaye. Mkutano wetu wa leo ulikuwa na vitu vikubwa viwili. Cha kwanza ilikuwa ni mkutano wa mwaka wa kawaida ambapo ndani yake kunakuwa kuna masuala mazima ya dira ya klabu, kunakuwa kuna mafanikio, changamoto ya klabu, lakini vile vile bajeti ya klabu. Na wenyewe mmeona ni kwa namna gani Simba bajeti yake imeshoot kutoka bilioni 10 mpaka bilioni 25, kutoka bilioni 15 mpaka 25. Maana yake ni kwamba taasisi inazidi kukua, na hii inaonyesha ni kwa namna gani tunazidi kuleta watu bora ambao wanahitaji kulipwa vizuri zaidi. Lakini cha kufurahisha ni kwamba katika bajeti yetu mmeshuhudia ya msimu uliopita hakuna deni hata sehemu moja. Maana yake ni kwamba kile ambacho kilikuwa projected kwenye bajeti kimepatikana na kimetumiwa, na cha kufurahisha zaidi ni kwamba ziko fedha ambazo zimesalia kwenye bajeti yetu. Yaani maana yake ni kwamba eneo letu la fedha ndani ya klabu ya Simba liko stable, liko imara na liko sawasawa kweli kweli. Hatuna deni hata sehemu moja ambayo tunadaiwa. Kwa hiyo hili ni jambo la kujipongeza sisi kama management pamoja na bodi ya wakurugenzi. Lakini sehemu ya pili ya mkutano wetu ilikuwa ni marekebisho ya katiba, na hii ndio sehemu ambayo ilikuwa na interest na watu wengi sana, ikiwemo sisi viongozi wa Simba ambao tuko madarakani. Interest kwa sababu mabadiliko ya katiba ambayo yalikuwa yanakwenda kupitishwa leo yalikuwa yanatoa taswira na mwanga ya kufikia tamati ya safari yetu ya marekebisho ya mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji. Nyote mnakumbuka kwa zaidi ya miaka 6 tumekuwa katika mchakato wa mabadiliko, na ilikuwa mchakato hauendi mbele kwa sababu kuna vipengele kwenye katiba vilikuwa haviko sawa sawa. Serikali ikatoa mapendekezo kwamba ili mkamilishe mchakato wenu wa mabadiliko lazima kuna vitu 1, 2, 3 kwenye katiba yenu vifanyiwe marekebisho. Vitu hivyo vyote hii leo vimeletwa mbele ya wanasimba na wanasimba wamevipitisha kwa 100%. Nini maana yake? Hapa karibuni kama mmeshawahi kuona mwekezaji na rais wa heshima aliwahi kusema anakata tamaa kwa sababu mchakato wa mabadiliko haukamiliki. Sasa kupita kwa katiba hii, rasimu hii ambayo inakwenda kuwa katiba rasmi, maana yake ni kwamba tunakwenda kuharakisha na kumaliza mchakato wa mabadiliko na hatimaye mfumo wa mabadiliko wa uendeshaji wa Simba Sports Club unakwenda kusimikwa rasmi. Na leo umeona kwenye budget imetangazwa pale, rais wa heshima amechangia bilioni 4 kwenye budget yetu, hasa kwenye maeneo ya usajili. Sasa jaribu kuwaza mchakato wa mabadiliko ukishakamilika, Simba ikawa rasmi kwenye mfumo wa uendeshaji wa kisasa, maana yake Mohamed Dewji atakuwa na access ya kutoa zaidi, atakuwa anatoa sasa katika mifumo iliyokuwa rasmi. Na nyote mnafahamu Mohamed Dewji na Simba namna ambavyo kipaumbele chake katika maisha ni Simba kuendelea. Hasa mchakato wa mabadiliko ukishakamilika, maana yake ni kwamba atakwenda kufanya zaidi ya pale ambapo alikuwa anafanya. Kwa sisi kama Simba tumefurahia mno mkutano huu wa leo na mapendekezo ya katiba ambayo yamepitishwa, kwa sababu yamekwenda Kumaliza mzizi ambao umedumu kwa muda wa miaka 6. Na tunawapongeza na kuwashukuru wanasimba kwa kazi kubwa ambayo wameifanya ya kuwa wavumilivu kwanza, lakini pili kupitisha mapendekezo haya ambayo yalielekezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa mantiki hiyo sasa tuna uwezo wa kutembea kifua mbele kusema kwamba tunakwenda kukamilisha mabadiliko ya uendeshaji ndani ya klabu, na it's very soon. Yani kikubwa ilikuwa ni mabadiliko ya katiba ambayo leo hii kwa sauti moja wanachama wa Simba wameyapitisha. Kwa hiyo kuliko baki ni kwepesi zaidi. Katiba yetu inafaa kwenda TFF, ambapo kabla ya kwenda TFF katiba yetu tayari ilisha mapendekezo yale walisha yapitia. Kwa hiyo TFF wanafahamu nini ambacho tumerekebisha hii leo. Lakini katiba yetu inakwenda BMT ambao wao wamehusika kwenye kutupa maelekezo kitu gani tufanye. Kwa hiyo tunakwenda kuipeleka kule kwa ajili ya kuirasimisha, wakati huo tayari wanajua ndani ya hiyo katiba kuna kitu gani. Kwa hiyo ndani ya muda sio mrefu mchakato wa mabadiliko ndani ya Simba unakwenda kukamilika, na hii ni faraja, ni furaha ya kila mwana Simba. Lakini eneo jingine ambalo limefurahisha sana hii leo ni kuongeza kutokuwa na ukomo wa wanachama wa mashabiki wa Simba. Binafsi nimekuwa mhanga sana katika eneo hilo. Watu wengi wamekuwa wakinifuata moja kwa moja kuniambia tunataka kadi za wanachama, wanaambia hatutoi kadi za wanachama. Ndani ya kipindi cha miaka 6 Simba hatujasajili wanachama wapya, na hitajio limekuwa kubwa sana. Wanachama wengi, mashabiki wengi wa Simba walikuwa wanahitaji kuwa wanachama, lakini walikuwa wanakosa hiyo access kwa sababu katiba ilikuwa haiwaruhusu. Sasa hii leo baada ya kupitisha rasimu hii ya katiba, manake sasa tunakwenda kuongeza idadi ya wanachama. Simba inapaswa kuwa na wanachama wengi sana kwa sababu tuna mashabiki wengi sana. Faida ni mbili. Kwanza, tunatanua wigo wa klabu, lakini pili ni vyanzo vya mapato ambavyo tulikuwa hatuvipati. Na mimi hili nalivalia njuga na nitakwenda kuongea na viongozi wangu wanikabidhi kabisa huu mradi wa kuongeza idadi ya wanachama ndani ya klabu yetu. Nitapita na kuzunguka katika mikoa mbalimbali kuhamasisha wanasimba wajiandikishe wawe wanachama, na wale wote ambao walikuwa kila siku simu zinakuwa nyingi, nataka kuwa mwanachama wa Simba, sasa muda umefika. Imagine kutoka idadi ya watu 50 kwenye tawi kwenda mpaka watu 100, watu 150, maana yake ni kwamba wigo wa wanachama wa Simba unakwenda kuongezeka zaidi. Kwa hapo tunatanua wigo wa kuwa na watu wengi, lakini una uhakika wa kupata fedha kwa kuenroll wanachama wengi zaidi. Kwa hilo ni jambo ambalo mimi binafsi nimelifurahia na naamini sasa tunakwenda kuvuna wanachama wengi kweli kweli, na hilo tumelipitisha wenyewe wanachama wa Simba kwenye mkutano wetu wa leo. Na eneo la mwisho ni eneo la uwakilishi kwenye mkutano mkuu wa klabu, kwenye mkutano mkuu wa klabu ya Simba, ambapo katiba pendekezwa ilikuwa inatoa mwongozo kwamba kwenye mkutano mkuu, kwa sababu tutakuwa